Habari ndugu watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Daima Kiganjani. Mimi naitwa Zuna. Leo nimewasogezea mada inayosema jinsi ya kuondoa chunusi usoni kwa kutumia limao na nyanya. Jinsi ya kuondoa chunusi usoni kwa kutumia limao na nyanya. Jamani, watu wengi sana wanahangaika juu ya uso. Uso unawasumbua sana machunusi. Chunusi inategemea na ngozi ya mtu pia zinavyotoka katika uso wake. Mwingine anaweza kuwa na machunusi kwa sababu kuna kitu amepaka na kimemkataa, ndio maana kinamtoa machunusi, aidha mabaka. Pia hii inasaidia kuondoa mabaka. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda dukani ananunua makemiko anayojua yeye bila ushauri, bila kuuliza. Mwisho wa siku uso ndo unazidi kuharibika, uso unakuwa mbaya, anaona paka aibu kutembea mbele za watu. Yaani anakuwa anatembea lakini anajificha ficha usoni na anaona hadi aibu kumwangalia mtu usoni kwa sababu tu ya uso wake ulivyoharibika sana. Uso haufai jamani. Uso una machunusi yani chunusi kama vijipu. Watu hapo wana chunusi usoni kama vijipu, wanahangaika mpaka kwenye mahospitali. Basi ukishaona ngozi yako iko hivyo, haina haja, unatakiwa utumie nyanya kama hivyo hii hapo na limao jamani. Unatumia hivyo kwa ajili ya kuondoa chunusi katika uso wako. Nina nyanya hapo, hii hapo. Nitaanza kuiandaa hapa nyanya yangu. Taikata kama hivyo. Nitakata na limao langu hapo. Tayari naanza kutengeneza nyanya yangu kwa ajili ya kupaka katika uso wangu ili kuondoa chunusi. Taweka tu nyanya ya kutosha kulingana na uso wako jamani. Kwa nitakamua na limao langu hapa kidogo. Tachanganya hapa vizuri kama unavyoona mchanganyiko wangu. Mchanganyiko wangu uko tayari kama unavyoona. Kwa hiyo unapaka katika uso wako. Ukipaka usoni katika chunusi, kwa sababu utakuwa na chunusi na utakuwa na madonda, lazima utasikia maumivu. Basi ukisikia maumivu usinawe, na hayo maumivu utayapata kwa sababu ya limao. Limao ina asili ya kuuma katika vidonda au katika ngozi. Kwa hiyo ukipaka hivyo utakaa kama dakika 10, 15, inakauka, unasugua, then una nawa uso wako, unapaka mafuta ya kawaida, labda mafuta ya nazi, basi usipake tena mafuta ya makemiko. Hii itakusaidia wewe kulinda uso wako au ngozi ya uso wako jamani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine tena hapa hapa Daima Kiganjani. Msikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata.